Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Leo katika darsa yetu ya usulu fiqhi katika hiki kitabu cha Imta'ul Uquli bi Rawdatil Usul tutasoma al-azimatu warukhsa. Nini maana ya neno azima na nini maana ya neno rukhsa? Al-azimatu fi lugha, neno azima katika lugha, quwwatul irada, ni nguvu ya utashi. Pakitamkwa al-azima maana yake ni quwwatul irada, ni nguvu ya utashi. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, pakitajwa neno al-azima maana yake hiya alhukmu thabitu aslan, nayo ni hukumu yenye kuthibiti katika asli, duna mulahadhati takhfifi, bila kungojea takhfifu. Hakuna cha takhfifu, unatekeleza kama ilivyothibiti. Sasa hiyo hukumu itaitwa al-azima. Kasaumi fi safari, kama vile kufunga ukiwa safarini. Watarku talaffudh bikalimati lkufri, na kuacha kutamka neno la ukafiri, inda likrahi alaiha, zama za kulazimishwa kulitamka. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu anasafiri halafu anafunga, hakungojea ile takhfifu. Atakayekuwa miongoni mwenu safarini au mgonjwa anaruhusiwa kula, atakuja kulipa siku nyingine, lakini yeye anafunga bila kungojea takhfifu. Analazimishwa atamke neno la ukafiri. Yeye hakutazama adharuratu tubihu lmahdhurat, dharura zinahalalisha vile vilivyoharamishwa. Yeye hakuangalia takhfifu, akajizuia kulitamka hilo neno la ukafiri. Hiyo ndio inaitwa alazima. Warukhsatu fi lugha, na neno arrukhsa katika lugha maana yake assuhula, ni wepesi. Pakitamkwa tu arrukhsatu katika lugha maana yake assuhula, ni wepesi. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, takhfifu lhukmi lasliyi, ni kuikhafifisha hukumu ya asli, duna ibtali lamali bihi, pasina kubatilisha ule utendeaji kazi wake. Utendaji kazi wake unabakia vile vile, lakini kunatokea takhfifu. Ndio wakati wa mfano kalfitri fi safari, kama vile kula mchana wa mwezi wa Ramadhani katika safari. Watalafudhu bikalimati lkufri, na kutamka neno la ukafiri, inda likrahi alaiha, zama za kulazimishwa kulitamka. Unaruhusiwa kula mchana wa mwezi wa Ramadhani, unaruhusiwa ukilazimishwa, umeshikiwa silaha, usipomkufuru Allah tutakuua, unaruhusiwa kulitamka hilo neno kwa ajili ya kuokoa nafsi. Na iliwahi kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ammar ibn Yasir alipoona wazazi wake Sumaya pamoja na baba yake Yasir wameuawa mbele ya macho yake, na yeye anaambiwa tutakuua usipomkufuru Mwenyezi Mungu, akatamka neno la ukafiri. Sasa hapo ni ruhusa, unaruhusiwa kwa sababu umetezwa nguvu. Hiyo ndio maana ya ruhusa. Amma al-aghlalu allati kanat ala al-umami sabiqa, ama vile vifundo ambavyo vilikuwa katika umma zilizotangulia, kaqat'i mahalli najasati min athawbi, kama vile kupakata mahala palipoguswa na najisi kwenye nguo. Thumma wada'aha Allahu 'anil muslimin, kisha Mwenyezi Mungu akaondosha mambo hayo kwa Waislamu, takhfifan, kwa kuwafanyia takhfifu, wa rahmatan, na kuwaonea huruma. Fala tusamma rukhsa, mambo hayo hayaitwi rukhsa hayo, liannahu qad ubtila alamalu bihadhihi alaghlal, Kwa kuwa mambo hayo yametenguliwa kuyafanyia kazi, liannahu qad ubtila alamalu bihadhihi alaghlal, kwa kuwa kuyafanyia kazi mambo hayo utendaji kazi wake umebatilishwa, kwa sababu zamani kwa wale ahlul kitabi, nyuma zilizotangulia, umma zilizotangulia, ilikuwa najisi ikikugusa kwenye nguo unatakiwa upakate mahala ambapo pameguswa na ile najisi. Sasa mambo haya yalikuwa ni mazito kidogo, lakini kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikaondolewa hiyo, unaambiwa upaoshe pale kwa ajili ya kuiondosha ile najisi. Lakini tunapotazama ile neno al-aghlalu kwenye ufafanuzi, al-aghlalu ni nini? Atakalifu shaq, ni majukumu mazito. Fi Taurati, waliokuwa wamefaradhishiwa Bani Israila katika Taurati, au alfaraidh almani'ati lahum min ashiyai rukhisa fiha li ummati Muhammad, au zile faraidh kwao zilikuwa zinazuiliwa miongoni mwa vile vitu ambavyo kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam vimeruhusiwa, ndio inaitwa al-aghlal. Ni mambo ambayo yalizuiliwa kwao, lakini kwetu sisi tumeruhusiwa. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya lil-adhqani fahum muqmahun. Ukitaka kuliangalia neno aghlal. Lakini pia akasema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, katika aya 29 katika surati al-Israil. Kwa hiyo utaona neno aghlal namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyolitumia ndani ya Qur'an. Leo tutaishia hapo, lakini somo linalofuata tutakwenda kutazama adillatul ahkam, zile dalili za hukumu. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe channel yetu Masjid Zainab TV Nyashishi ili uweze kuipa nguvu darsa yetu hii, lakini pia usiache kushare kwenye magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Facebook, kwenye Instagram, TikTok, ili na Waislamu wengine waweze kupata faida. Utapata thawabu wewe. Lakini pia thawabu hizi tunamuomba Allah azifikishe kwa wazazi wetu waliotangulia mbele haki, hususan babangu mzazi Mzee Ramadhani, kadhalika na mama yangu Bi Zainab. Wallahu wali tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.